Ukitaka kuona habari ya Joseph kwa urefu, kwa kidani, iko katika Genesis chapter 37. Hapo andika, utaenda kusoma ukiwa nyumbani, lakini sasa tumesoma kifungu kifupi tu na iko katika Psalms 105 17 to 21. Na katika verse 17 tunasikia kwamba as God sees things differently from what we see. Sisi tunajua Yusufu aliuzwa Misri, si ndivyo tunajua? But God, verse 17 inatuambia God sent a man. Unaona, Mungu hakuona slave, God sent. Na mjue mimi si mlisikia mimi nafanya kazi na watoto, and today we are students, na kwa hivyo tukubali muniogereshe ili twende pamoja, na ndio uhakikishe leo umetoka na at least something big, sio kidogo, something big. Sasa si tayari tumejua hapa tu, tunajua Yusufu alienda kama sisi tunajua aliuzwa, lakini Mungu hakuona mwenye mtumwa. God sent. Si unaona vile imetuanzia? Mungu anaona mtu ambaye alituma. Lakini the second sehemu hiyo ingine inatuambia people sold Joseph as a slave. Sivyo ndivyo tunajua? Na kabisa aliuzwa. Lakini as he was sold, God saw him as a man he had already prepared to send. Tunaona Mungu vile ako na mambo yake. Ehe. Tukiangalia hiyo mambo, tunaweza kumbuka andiko lilioko katika Agano Jipya katika Romans 8:28 ambayo inatuambia, and we know that in all things God works for all things works for good for those who love him, them that are called according to his purpose. Kikuyu tunasema, sababu najua majority hapa ni Gikuyu, na nĩtũĩ haisemi tunafikiria na twanjua na nĩtũĩ atĩ maũndũ mothe marutithanagia wĩra wega makarehe kĩrathimo kũrĩ arĩa mendete Mwathani. Do we love God? Sisi tunampenda Mungu. Kama tunampenda Mungu, mambo yote, all things are working together for our good if only we love God. Even the worst, God has got his own ways how he can work it out. As bitter as it is, and at the long last, it will bring something sweet on the side of God. God sent Joseph. People sold Joseph. Si unaona? Kwa hivyo Mungu akimwangalia hakuona mtumwa, aliona mtu ambaye alituma. Nimewaambia katika Genesis 37, ukitaka kujua habari ya huyu mtu anaitwa Joseph, alikuwa mtoto mmoja kati ya vijana wengi wa Jacob ama Israeli, na alikuwa the beloved son of the father Jacob. Na huyu kijana ambaye alikuwa amependwa sana na baba yake, alikuwa hata ameshonewa coat ambayo iliyokuwa different from all the others. Ilikuwa koti ya marangi mengi, the coat of many colors, so it was beautiful. Na baba alimpenda na alimpendeza baba yake. Mimi nilipokuwa nikifikiria hii mambo nikaona haya, baba alipenda huyu kijana na pia Mungu alikuwa amependa huyu kijana, kwa sababu katikati ya vijana hawa 12 wa Yusufu kuna jambo very special ambao Mungu alitenda kwa huyu kijana. God revealed his life to him. Yaani Mungu alijifunua kwa Yusufu kuhusu maisha yake Yusufu, akamjulisha vile mambo yatakuwa hapo baadaye. Hawa wengine hatujasikia wakiambiwa, na ndivyo tunasikia Yusufu aliota ndoto. Hawa wengine waliota, Juda aliota, Benjamin aliota, na hawa wengine mmesikia wameota. Lakini Joseph had a dream for the first time. Na sio hivyo tu, hata baadaye akaota tena, na Mungu akamwonyesha mara ya kwanza ya kwamba aliona walikuwa huko kwa shamba. Mi nilikuwa nafikiria hapa sijui ngano, nikaona tunajua viazi.
Huko kwa makioski tunaona magunia ya viazi. Kule kuna pikwa chips na wale wanauza waru. Si mnaona magunia ya mawaru? Mimi nilikuwa nafikiria, nikauliza Mungu wangu, nitapea hawa watu mfano wa aina gani? Hebu ona hiyo magunia ya waru. Mnaiona? Magunia ya waru ndio nyingi hata kushinda magunia ya mahindi. Ama magunia ya mahindi ndio mnaona sana. Magunia ya waru imejaa huko, inauzwa, imelalishwa, ingine kwa cafeteria, kwa viazi kupikwa na wengine kwa kuuza. Sijui inaitwaje. Si mnaziona? Sasa nilikuwa nikimagine magunia 12 yamesimama. Magunia ya waru ile mitoro. Na gunia 11 zinainamia gunia ya Yusuf. Akaota. Ujue ni kuota alipoambia ndugu zake wakasikia vibaya. Akashindwa, huyu anatuambiaje? Lakini haikuishia hapo. Siku nyingine akaota. Akaona jua na mwezi na nyota kaambia mpaka baba. Baba akamkemea, unataka kusema baba, mimi na mama yako tutakuinamia? Lakini baba akaweka kwa roho. Na Yusuf alijua kuna kitu Mungu anamtayarishia, lakini hakuelewa ni nini hiki. Na alipoendelea katika maisha, kuna mambo mengi ambayo Mungu hakumuonyesha. Aliona Mungu alimuonyesha akiinamiwa, lakini hakumuonyesha hapa huko kwa nyumba ya Jacob na ndugu zako, ili ufike pahali utainamiwa. Hakumuonyesha the process how it will be. Unaona? Kwa hivyo nilikuwa najiuliza, mimi Mungu ulinionyesha nini? Wewe, hebu tujiulize, si umeokoka? Si unampenda Mungu? Ni nini Mungu amekuonyesha? Mchungaji, kama tungekuwa na nafasi ungetuambia kama ulijiona ukiwa mhubiri. Kuna siku uliona ukiwa mhubiri? Oh God. Lakini hapa katikati it's a story. Wewe sijui uliona ukifanya nini? Nani who is so brave kuniambia aliona Mungu amemuonyesha akimfanya nini? Anybody? Sio rahisi, lakini umeonyeshwa kitu. Lakini umeonyeshwa kitu. Pia mpande wa watoto wangu mmeonyeshwa kitu. Si ndio? Lakini wacha nikwambie, si umeonyeshwa? Ili ufike pale ndio upate kile umeahidiwa, there is a process. Kuna kasafari. Na kasafari haka sio wewe ulianza. Hata Yusuf alikuwa na kasafari yake. Alipoanza hii safari yake, alianzia hiyo safari yake kwa nyumba ya baba yake. Kwa sababu si alionyeshwa akiwa kwa baba na ndugu zake, na ndugu zake wakamchukia. Na katika kuchukiwa, hata siku moja baba akamtuma aende akaangalia ndugu zake huko porini wakifuga, apelekee angalau lunch. Nao wakimuona akiwa mbali wanasema, he, huyu ni nani? Si unajua ako na ile koti yake elegant ambao ukiona tu unajua huyu ni Joseph. Sawa sawa. Walipomuona wakasema huyu ndiye yule dreamer. Wacha huyu. Sasa leo ndio tutampangia. Na wakampangia. Na wakaamua wamuue. Lakini Ruben akasema hapana, wacheni tumweke kwa shimo, tusimue damu yake isije ikaturudia. Lakini Ruben alikuwa anafikiria tukimweka huko, after all ninaweza rescue yeye nimrudishie baba. Lakini hakuweza kumuokoa. That was the first painful step. Joseph hakuonyeshwa akiingia kwa shimo. Mambo haikuishia hapo. Wakaamua kama hatumuui, wale ni those are business people, Ishmaelites ndio wale wanakuja wakibeba mizigo yao na camels na whatever, wacheni tumuuze. Na wakakubaliana na wakamuuza. Joseph didn't see him being sold. Unaona? Aliuzwa. Na nani alimuuza? Mpaka hapo nani aliuza Yusuf? Watu wangu, nani? Ndugu zake. What a betrayal. Ũndũ wa mbere, he was rejected already by his brothers. Kinya rĩngĩ, the blood brothers ndio wanamweka kwa shimo, na blood brothers ndio walimuuza.
Kwa Ishmaelite. Ishmaelite wakamchukua wakaenda naye Misri, na wao pia wakafanya biashara juu ya maisha yake, wakamuuza kwa Potiphar. Unaona huyu mtu? Unaona maisha haya kama inapendeza sana. Ameuzwa na brother zake, tena ameuzwa na these business people to Potiphar. Jamani, haikuishia hapo. Alipouzwa huko, akawa amefanikiwa sana, akakubalika na akafanya kazi vizuri sana mpaka mkubwa wake akamtrust. Potiphar alimuentrustia everything na ikawa ni vizuri, na for a period of time akawa na peace. Si hata wewe hata kama uko katika pahali popote pale umeuzwa na ukubalike na you are entrusted for the whole family, si utasikia at least uko na kaamani hata kama uko ugenini, si utasikia uko at least somebody. Hamtaongea? Wacheni sasa mniambie nyinyi watu, kuna wakati mtu ameshafika wakati akasikia hana amani. Oh. Na baada hii nyinyi mmeshafika pahali mkasikia hamna amani. Unashindwa dunia hii ni dunia gani? Hata kuishi na kukufa unaona yote it is okay. Hata kufa unaona kama ndio suluhisho. Umeshafika hapo? By the way, mmeshafika hapo? Hata nyinyi pia mimi. And me, it is not once. Imagine. Unanisikia? Sio once. Wewe ulifika mara ngapi? Simuniambie. Wewe umeshafika hapo mara moja? Kuna mwingine amefika mbili. Na wewe ambao hujafika, endelea kuishi. Continue living, continue living. Continue living. Endelea kuishi. Lakini utakapofika hapo usijiue. Si unasikia? Si umesikia hata huko kuna wengine wameshafika hapo mara mbili. Pia mimi nimewaambia si mara moja, na si kujiua, na si kukufa, bado niko nitangaze ya kwamba hata kama umefika katika kipimo unasikia sasa kufa ndio suluhisho, usikufe. There is tomorrow and that too you pass. Sawa? Pahali umefika unasikia afadhali kufa, usikufe. Kesho, tomorrow is better than today. And it will be peaceful than today. It might be bitter, but the day after it will be glorious. So Yusufu akawa na siku yake ambayo ilikuwa ya amani kwa kuaminiwa hata nyumba ya mfalme ya huyu mtu ambao alikuwa anaitwa Potiphar. Na hata yeye hakuwa mdogo, he was an officer of Pharaoh. So hakuwa like a minister or like one of our ministers. Unaona sio mtu mdogo. Haya, lakini hiyo amani it did not last for long. Wakati mambo imekuwa mzuri, take care. Wakati mambo imekuwa mzuri ufanye nini? Jihadhari. Uzuri wake na kukubalika kwake na mambo haya mazuri yote, it was also an attractive, ili attract majaribu mengine. So your goodness will always attract a temptation. Unanisikia? Baraka zako, they attract temptations from the other side. So Joseph ako hapa amefanya kazi poa.